Angel mama, sogea. Kesi yako. Nilisoma ulituma message mara nyingi umejitambulisha, unasema unataka bajaji na unataka kuendesha wewe mwenyewe bajaji ufanye biashara.
Ndio baba.
Nipe maelezo niridhike. Ni kitu gani? Kwa nini uliniandikia?
Baba, mimi nimejifunza kuendesha bajaji, ni kazi ambayo naipenda. Na wakati nimejua kuendesha bajaji, nilijaribu kuendesha nikaona vijana wale wako kule wakati mwingine hawana heshima fulani, nikatamani nipate ya kwangu niwe.
Kwa hiyo unajua kuendesha bajaji kabisa?
Ndio baba. Ndio baba.
Uogopi kupakia abiria watakukaba njiani?
Hapana baba, siwezi kufanya usiku baba, kwa sababu mimi ni mwanamke, nitafanya muda ambao ni salama.
Ndio. Okay.
Ndio baba.
Eleza. Ulikuwa unaongea.
Ndio baba, nikawa yule aliyenifundisha aliniahidi kupata mtu ambaye atanipa bajaji, lakini badala yake nikienda kuomba wanaona mimi ni wa thamani, sistahili kuendesha, nastahili ninunue ya kwangu nipe wao waendeshe.
Nimekukatiza.
Sasa ni kwenye changamoto hizo, kila nienda kumwomba ananiambia hapana, wewe ustahili kuendesha na hawa vijana, unastahili ununue ya kwako pe waendeshe. Baba, ndio nikawa nimekosa hiyo fursa.
Lakini wewe uko mrembo, unaonekana uko vizuri. Sasa kwa nini unataka usaidiwe? Kwa nini maisha ni yakoje mpaka unataka msaada?
Baba, kwa changamoto za maisha nilizipata mimi, nilikuwa mwanangurumo zamani. Niliingiaga
Unaposema zamani unamaanisha nini?
2014
Maana sasa hivi naandikiwa na ngurumo wa zamani wengi.
ni zamani yangu baba.
Wananiandikia, wananiambia, oh, na mimi ni binti yako, mimi ni mtu wako wa nani kanisani. Au sio hivyo unavyofikiri. Nani? Mtu wako wa kanisani, naomba unisapoti japokuwa sijagi kanisani. Sasa hujagi kanisani na unataka hela yangu ya kanisani na okay. Tuendelee. Endelea binti yangu kuongea.
Asante baba. Nilipita kwenye changamoto za maisha kweli baba, ulikuwa umenivusha, ila nilipata vikwazo fulani nikawa nimetoka kwenye huduma.
Vikwazo vinavyotokana nini? Nilikukwaza? Nilikukwaza?
Hapana baba, hapana baba.
Nini? Nini ilitokea?
Kuna jambo tu lilitokea baba kwenye kukopeshana hela, nikampa mtu hela, ndio baba.
Na nini?
Nikawa nimekwazika kwa sababu hakunilipa, ila sitaki kumtaja sababu nimeshasamehe baba, ndio nikapata.
Ni sawa, sawa kabisa.
Ndio baba, nikawa nilipita kwenye changamoto nyingi sana. Mimi nilikuwa umeshanivusha mbali sana baba, lakini kile kikwazo kilinivunja moyo, nikarudi nyuma na biashara zote zikawa zimeharibika.
Kwa nini unalia?
Nafurahi baba, maana umenikumbuka.
Kwanza nimekusamehe kwa yapita.
Asante baba yangu.
Na kusapoti bajaji Jumapili ijayo itakuwa hapa kanisani.
Asante baba. Asante baba.
Kwa hiyo nitakukabidhi Jumapili ijayo hapa ibadani hapa Jaffa hapa kwa wiki hii.
Asante baba. Asante baba yangu.
Kesho itanunuliwa isaji kabisa ili Jumapili ikija ukabidhiwe na karatasi zote kwa pamoja.
Asante baba. Nashukuru sana baba yangu.
Nimetatua swali lako. Unaweza kurudi kwenye kiti.